Wapenzi watazamaji wapendwa wa hichi kituo cha Kenyan Media, mahala popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Ninajua jioni ya leo ya tarehe 26 Julai mwaka 2026 mnataka kusikia kitu ambacho kitawafanya mcheke, mkuwe na tabasamu kwenye uso wenu. Keti kitako ni kuelezee jinsi ambavyo wananchi wa Kakamega waliamua kuchoma sare za chama cha ODM Jumapili tarehe 26 mwezi huu wa Julai mwaka 2026. Mnajua Sifuna alikuwa upande wa Western part of Kenya kwa siku mbili kuanzia Jumamosi. In fact kwa siku tatu kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Amekuwa akifanya mikutano hapa na pale, homecoming yake anazungumza na mashabiki zake. Wananchi waliweza kumkaribisha vizuri kabisa. Sasa hivi upande wa Mulembe Sifuna ndiyo kusema. Sasa ODM na Rais William Ruto walipoona kwamba Sifuna ameweza kuandaa mikutano ya kishujaa upande wa Luhya Nation, hawakufurahishwa. Walihisi kwamba Sifuna ameenda na Western part of Kenya yote yenye iko na zaidi ya kura milioni 4 ukijaza mpaka zile ambazo vijana wa kizazi kipya cha Gen Z wameweza kujisajili. Kwa hivyo baada ya kutosikia vizuri kwamba Sifuna alikuwa anaandaa mikutano mikubwa kama hii, the President William Ruto haraka sana akaandaa mkutano wa Busia. Niliwaeleza kwamba William Ruto kipindi ambapo Sifuna alikuwa upande wa Posta Ground na yeye alikimbia upande wa Busia. Akaunganisha haraka haraka akakimbia kanisa upande wa Busia. Alipomaliza kanisa akaingia kuzungumza na wananchi kuwaambia kwamba wasifuate mambo ya Sifuna.
Ati kuna mjamaa mwingine anasema watu waendelee kuishi kwa slums, ati hakuna haja ya kujenga soko, ati hakuna haja ya kujenga hostels. Huyo jamaa ako na akili kweli? Mtu ambaye anasema watu waishi kwa slums ako na akili? Ati kwa sababu ati haiwezekani kupandisha kuku mpaka 12 floor. Mimi nataka niwaulize, ni heri upandishe kuku iende 12 floor ama ni heri ukae kwa slums? Kwani hii kuku iko kilo ngapi? Si ipelekwe huko 12 floor na wananchi wapate makao mazuri?
A few moments later.
Hii mambo ya kujengea sisi affordable house, sisi hatuna shida ya shamba, tuko na shamba mingi sana, Hata kule chini shamba inalala bure.
Tuko na shamba.
Sisi hatutaki affordable house, hiyo enda ajenge huko Sugoi.
Ajenge Sugoi.
Akaandalia ODM, akapea Oparanya pesa aende upande wa Kakamega aandae mkutano, ndio isiwe kwamba Sifuna ndio kusema na ndio anasemwa upande wa eneo la magharibi weekend hii. Kwa hivyo Oparanya akakimbia mbio akaandaa mkutano upande wa Malava constituency.
Miaka hii yote tangu niingie kwa siasa, hiyo viti yote nimepata kwa serikali, nimepata kupitia kwa Raila Amolo Odinga. Na mimi I cannot betray Raila Amolo Odinga. And that's why wakati watu walikuja kwangu wakasema ati Wajaluo, naona kama Wajaluo wamechukua chama cha ODM, sisi Waluhya tututenge tuunde chama yetu. Nikawaambia ngojeni, hii chama ya ODM tulianza sisi 2005 na siwezi kukubali kwa heshima ya Raila Amolo Odinga napata jaosa mimi kutoka kwa ODM. Watu wengi wakaja kunitembelea na wamekubali sasa hivi sisi tupake kwa O, tuko pamoja. Na nataka nilete watu wa Western wote wawe pamoja, ndio kwa sababu unaona hao wabunge wote ambao wamepitia kwa ODM wako hapa.
Wakiwa na akina Junet Mohamed na viongozi wengine. In fact, pale ndipo Junet Mohamed aliweza kusema kwamba walipewa pesa wa impeach Rigathi Gachagua, eti kwamba Sifuna aliweza kukula hizo pesa, hakujenga nyumba. Mimi nikaangalia maneno yake Junet Mohamed, nikaona hii ni njia moja wameanza kutafuta vijimaneno ili kutoelewesha Sifuna na Rigathi Gachagua, kwa sababu a combination of Rigathi Gachagua and Sifuna, William Ruto is going home early in the morning.
Na unajua waziri, wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kasi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli, kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. Ile boma nimeona na pesa ya Gachagua haitoshani. Kuna hesabu imepotea. Mambo ya kuharibu pesa yako na watu yellow yellow huko Nairobi. Unapeana pesa kwa wa yellow yellow huko Nairobi. Lete pesa hapa chini bwana. Tumeelewana? Wale wanajua ile kitu mimi naongea wanajua. Sijaona marupurupu na malipo ya hiyo impeachment, sijaona kama imefika Bungoma. Ile nyumba nimeona juzi hapa, hiyo ni nyumba hiyo, mabati haifai kwa mabati kama hiyo. Haifai mabati kama hiyo.
Leo siku ya Jumapili tarehe 26 Julai mwaka 2026 palikuwa na mikutano tatu upande wa Mulembe Nation, lakini mkutano ambao ulikuwa unasikika sana ni wa Sifuna, mkutano wa William Ruto upande wa Busia, mkutano wa Oparanya Wycliffe waziri upande wa Kakamega Malava, na mkutano wa Sifuna ambao ulihudhuriwa na umati mkubwa upande wa Posters Ground Bungoma. Kwa hivyo unafikiri eti kwamba kwa kuandaa huo mkutano au kwa kuandaa hiyo mikutano yao miwili, Ruto upande wa Busia na Oparanya upande wa Kakamega, unafikiri walimanage, walifanikiwa kweli kucounter, kuneutralize umaarufu wa Sifuna upande wa eneo la Luhya Nation? Hapana, hawakufanikiwa. Ni nini ambacho kiliweza kutendeka?
Watu walikataa kwenda kwa mkutano wa William Ruto upande wa Busia, ikabidi pesa zikatolewa, wakawekwa kwa magari, wakapelekwa kwenye William Ruto alikuwa.
Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wa sehemu hii.
Kutoka hapo Oparanya akakusanya wananchi upande wa Malava, akawapea t-shirt za ODM, kofia za ODM, scarf za ODM, akiwaeleza kwamba watafanya mkutano wa kurevamp, kurejesha upya chama cha ODM. Alafu akasema eti kwamba wakimaliza mkutano watawalipa. Mpaka mbunge Tindi Mwale alizungumza akiwaeleza kwamba wataenda kuwalipa.
Wakati Oparanya amefika, nimenong'onezea yeye, nikamwambia nyinyi mnapenda yeye sana, na angalie mkitoka hapa mtoke vizuri, atengeneze mama akienda anaenda kwa duka, si ndio? Apange wa mama na vijana na wazee, si ndio?
But do you know what? Baada ya mkutano kuisha, viongozi hao walitoweka, hawakupea wananchi pesa. Na nimekuwa nikiwaambia wananchi hapa, mkiitiwa deal na serikali eti kwamba muende kuleta wingi mtalipwa, wawalipe kwanza ndiposa muende kwenye mikutano yao. Do not risk yourself eti unaenda kwenye mikutano ndiposa ukuje kulipwa jioni, utachezwa karata. Sasa akina Oparanya, akina Junet Mohamed, mkutano ulipoisha, akina Tindi Mwale wakatoroka upande wa Malava, hawakupea akina mama, akina baba, vijana, hawakuwapea pesa. Wananchi wakakasirika, wakatoa zile nguo zote za ODM, kofia, shati, scarf, wakawasha moto, huku wakilaani chama cha ODM. Sasa kitu ambacho walikifanya, walikuwa wanazungumza kwa lugha ya Kiluhya, English na Kiswahili, lakini wengi wao walikuwa wanazungumza kwa Kiluhya, wakilaani chama cha ODM na wakilaani vuguvugu la tutam lake William Ruto. Walikuwa wanalaani hilo vuguvugu. Walisema hafadhali mtoto wao mwenye anaitwa Sifuna, yeye sio muongo. Malava, mahala ambapo akina Oparanya walikuwa wanaandaa mkutano, yote ni one term. ODM imezikwa. Umeona wakichoma hayo mambo ambao walikuwa wanachoma hapo. Kila kitu sasa hivi upande wa western part of Kenya ni one term. They wanted to counter Sifuna wave. They did not manage. Waliona wakiita party leader mzee Oburu Odinga upande wa Kakamega, wananchi watakataa wasikuje. Wakafikiri kwamba wananchi watakuja tu kuwaangalia. Wananchi wameenda biashara. But sasa makosa pale ambapo wanafanya, hawataki kulipa mama za watu, waliacha kazi zao wakaenda kwenye mikutano ya ODM, lakini hawataki kuwalipa. I'm telling you, William Ruto anazidi kufanya makosa kila kukicha. Badala wangeacha Sifuna afanye mikutano yake ishe, alafu wiki hii ijayo kuanzia Jumatatu na wao waende pale. Ona sasa wamepata aibu, wamechomewa tisheti. Wananchi walikataa kwenda kwenye mikutano ya William Ruto upande wa Busia, kalazimika watumie pesa. Hauwezi ukazuia, you cannot stop a diarrhea. Hauwezi, hauwezi ukazuia bana.
Kuna kitu ambayo nilikuwa nataka kuzungumza ya Kiswahili but nimeona tazungumza vibaya. William Ruto anafikiri kwamba ule mchezo ambao walileta 1992 wa kuambia Moi aunde pesa, wanunue kura, wapee wananchi wapigie Moi kura, anafikiri kwamba huo mtindo utafanikiwa sasa hivi. Mnakumbuka kile kikosi cha YK92 cha kina Ruto, cha kina nani yule, wengi walikuwa pale. Moi na Ruto ndio walianzisha upuzi. Akina Ruto ndio waliadvise akina Moi eti kwamba waunde pesa waonge wananchi wapigie Moi kura. Alifanikiwa wakati huo, lakini sasa hivi they will not be successful. This is a different generation. Generation ambayo itaki pesa, utawapea wapee upinzani wapigie kampeni. I don't know what is your take, but trying to counter Sifuna's wave in Western, they will not succeed in countering Sifuna's wave. Wananchi wataenda pale, mzungumze, mumalize, wachome hizo nguo. May God bless you. Asanteni sana.